Kama unavyojua benki si lazima uwe nazo ndio unapeleka. Na umeuliza swali zuri, tutapata wapi hiyo mifupa? Mmeshasikia huduma za, nafikiri ni mkurugenzi wa Benjamin Mkapa alizungumza juu ya kupandikiza figo. Jinsi wanavyovuna figo kutoka kwa mgonjwa ambaye ana afya kumpeleka kwa mgonjwa ambaye hana afya nzuri, ndivyo tunavyofanya kwa mifupa. Kwa hiyo mifupa inachukuliwa kama viungo tunavyovitoa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Naamini waandishi mnajua hata tunapandikizaga hata moyo. Kuna mazingira ambayo tunafanya heart transplant. Kwamba unatoa moyo kutoka kwa mtu mmoja unampelekea mtu mwingine. Hasa hatuendi kwenye kile chumba cha kuhifadhi maiti kuchukua mioyo. Hapana, hatufanyi namna hiyo. Kwa hiyo hata mifupa hii, mifupa inapatikana kwa utaratibu maalum kabisa, alafu ni lazima iangaliwe kama haina magonjwa aina yoyote, ndio inachukuliwa na kutunzwa katika benki kutokana na mazingira ambayo yametokea. Mtu kuwa hai unahitaji ubongo wako kufanya kazi. Ubongo wako lazima ufanye kazi. Ubongo wako usipofanya kazi, wewe na marehemu aliyeko mochari hamna tofauti. Sasa mazingira hayo ndio yanayotumika kupata baadhi ya viungo tunavyovitumia kwa ajili ya kuhamisha kwa wagonjwa wengine. Lakini huduma hii haiwezi kuanza tu kama Mpoki Ulisubisya ameamua tu kuanzia leo tunaanza kuchukua mifupa na kutengenezea benki. Kuna sheria ya upandikizaji wa viungo lazima ipitishwe na bunge, na baada ya hiyo kutokea na mazingira maalum yatakayokuwa yametengenezwa ndio yatakayotusaidia kupata vile. Hatujafikia utaalamu wa kutengeneza mifupa kwenye maabara ambayo inaweza kutumika kwa wanadamu. Labda siku za baadaye katika hii gene therapy na 3D technology ya kutumia chembe chembe hai labda itatufikisha kule, kwa sababu kuna viungo ambavyo wanavifanyia utafiti ambavyo sasa vinatengenezwa ili kusaidia wagonjwa ambao wana matatizo, lakini kwa mifupa bado kidogo. Ndio maana tutatumia njia hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.